Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Watu ambao walikuwaga wauaji wakawa watumishi wa Mungu. Mbali na kuimba sasa hivi ni director.
Wifi, wifi, wifi. Mwasabwite, sasa hivi naona umekuwa sana kihuduma. Yaani mwanzo tulikuwa tunakuchukulia kama mwimbaji, mwimbaji, mwimbaji. Lakini sasa hivi nikichungulia chungulia kwenye channel zako naona unahubiri na ni kitu ambacho unapenda sana kufanya hivyo. Tuambie, hii ni una testi tu mitambo au unataka kujiweka kabisa?
Yaani sijui ni kujibu vipi. As testi ni majukumu ambayo Mungu amenipa. Mimi ninahubiri kupitia kuimba. Haimaanishi kwamba siwezi nikahubiri bila kuimba. Ninapendaga kuambia watu mimi jamani sio mchungaji kabisa. Na mimi wala sio mtume. Mimi ni mwimbaji. Na kitu kingine ambacho naweza nikajiproud nacho ni MC.
Okay.
Kama Mungu atasema naweza nikawa kwenye nafasi yoyote kwenye utumishi. Kuna kitu fulani ambacho pia waimbaji wengi sana wanashindwaga kukijibu kwa ufasaha. Sisi tumeajiriwa na Mungu. Huwezi ukampangia Mungu anapo cha kufanya juu ya maisha yako. Huwezi ukampangia Mungu cha kufanya, namna ya kukutumia. Ni sawa na wewe Helen Kionda uajiriwe na serikali. Huwezi ukampangia rais cha kufanya. Watu wanaenda mpaka kuroga ili waonekane na rais.
Alafu umepata unapanga cha kufanya.
Alafu uwezo ukasema mimi bwana kwenye utangazaji ninatosha hapa hapa. Hakuna, we mwenyewe una ndoto. Si ndio? We mwenyewe una ndoto. Unaonaje leo hii president akikwambia Helen, nimekuchagua uwe afisa habari wa Ikulu?
Mama Samia, rais, kipenzi, mwanao niko hapa. Edson Mwasabwite kashamaliza.
Sasa utachukuliaje? Si utafurahi? Sasa wasiwachukulie waimbaji tofauti. Wasiwachukulie waimbaji tofauti.
Kile ambacho Mungu ameruhusu kufanya
kwa mwimbaji, acha Mungu afanye. Uwezo ukampangia Mungu. Sisi tumeajiriwa na Mungu. Na kama Mungu ameona uwezo wako Helen ni kwamba ni zaidi ya utangazaji, utamzuia Mungu kwamba Mungu sisi tunamjua kwenye eneo hili? Na ndio maana kuna watu ambao walikuwaga wauaji wakawa watumishi wa Mungu. Sasa je, kutoka mtu kuwa muuaji kuwa mhubiri na kutoka kuwa mwimbaji kuwa mhubiri, wapi ni mbali?
Sawa, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, naitwa Helen Chionda, niko na Edson Mwasabwite, tunapiga story mbili tatu hapa, lakini kubwa zaidi endelea kufuatilia kupitia YouTube channel yetu ni Swahili Gospel TV, tunapatikana YouTube, Instagram tunatumia jina hilo hilo, lakini pia Edson Mwasabwite mfuate TikTok, Instagram pamoja na YouTube, unaweza kupata vitu vizuri sana. Edson, package imekuwa kubwa sana sasa hivi, naona unaongozana na Wifi, yes. Amesimama kwenye mitambo pale, anaweka mambo vizuri kabisa. Tuambie hii ni nini sasa?
Hii ni production. Mungu alisema na mimi kwamba unapokuwa na ndoto usitegemee ndoto yako itafsiriwe na mtu mwingine alafu ikaishia hapo. Ukiwa na ndoto na ukaielewa ndoto yako ni nini, basi kuwa na vitu vya kuifanikisha ndoto yako iweze kufika mahali ambapo Mungu anataka kufika kwa wakati. Hii ni production, na mbali na kuimba sasa hivi ni director. Kwa na shoot, nina edit, nafanya color correction, color grade kwa utukufu wa Mungu. Kwa hii ni production, lakini pia production hii nina ndoto, kwa sababu niliwahi kufanya tamasha, niliwaambia watu nina ndoto ya kuja kusaidia watu ambao hawajiwezi. Mungu amewapa zawadi ya kipawa. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani. Ni kitu pekee katika Biblia imezungumza kwa maana kubwa kwamba ni kipawa, ni kito cha thamani, ni kama kito cha thamani machoni pa mwenye nacho. Kinapogeuka humfanikisha, sio kitu kingine.
Na tupo hapa tulipo kwa sababu ya wenye vipawa. Walitengeneza mic, wakabuni, wakatengeneza ma YouTube, wakatengeneza ma Instagram, wakatengeneza makamera, na ndio maana watu wanatuona kwa sababu ya mtu mwenye kipawa. Sasa nina wito wa wale ambao wana vipawa lakini wako kwenye mazingira ambayo vipawa vyao haviwezi vikaonekana. Siku Mungu akinisaidia, akinifanikisha, nataka nitoke nikawatafute huko vijijini, vipawa viwasaidie, tofauti na jinsi ambavyo tumejengewa zana. Tunaamini sana kwenye elimu, sio vibaya, ni kitu kizuri sana. Tumesahau kwamba kipawa kina nafasi kubwa. Kipawa kilitengeneza elimu, kipawa kilitengeneza vitu vyote tunavyoviona. Kabla ya elimu, kabla ya chochote, kilizaliwa kwanza kipawa. Baada ya kipawa ikaja elimu, mtu akatengeneza elimu sasa kwa train na wengine, lakini before ya kitu chochote kipawa kwanza.
Asante sana. Tangu 2022 ni kwa neema imetoka vile, imefanya vizuri mpaka sasa hivi. Kuna momenti gani ambazo umewahi kupitia unasema da, hizi pamoja na kuwa niko hapa siwezi kuzisahau katika maisha yangu?
Asante mtangazaji. Kitu ambacho siwezi nikasahau, baada kwa neema na rehema kuwa na kibali, lakini kanitengenezea uadui mkubwa na watu ambao walikuwa wanahisi kwamba kuna namna fulani hivi ninawabania.
Ikoje hiyo?
Hii siwezi nikanani, lakini ukae tu ukijua kwamba ni kwa neema imebadilisha maisha yangu, lakini ni kwa neema imenitengenezea maadui wakubwa, hasa wale ambao hawapendi kuona wengine wanafanikiwa. Sana sana wale watu ambao mnafanya kitu cha aina moja.
Unamaanisha waimbaji wenzako tena wa gospel.
Waimbaji wenzako tena wa gospel.
See, mahusiano yako vipi sasa kwa sasa hivi? Hamjatengeneza bado? Au bado uadui uko vile vile?
Tuko vizuri. Unajua nikisema uadui, unajua Heleni, ngoja nikiweke vizuri kikitu. Unapokuwa unafanya kazi fulani na hauko peke yako, mnafanya hiyo kazi wengi, kunakuwa na ushindani. Sawa? Kila mmoja anataka kuonekana yeye Yeye bora zaidi.
bora zaidi.
Kila mmoja anataka kuonekana yani apate nafasi zaidi. Kwa mtu anapokuona uko pale, kila mmoja anataka akae pale. Mbaya zaidi, kitu ambacho sio kizuri. Kitu ambacho sio kizuri, mtu anataka kukutoa pale kwa fitina, kwa kitu ambacho sio kizuri. Sio kitu kizuri. Kushindana kupo. Sisi kwenye gospel hatushindanagi. Napendaga kuambia watu kwamba kwenye gospel hatushindanagi, lakini hatuwezi tukakwepa watu kutushindanisha. Unapokuwa uko sehemu inaonekana uko mahali Mungu amekuinua. Sasa kama kuna kuinuliwa, manake kuna kuwa chini. Kama kuna kufanikiwa, basi kuna kuto kufanikiwa. Kwa kitu chochote kile, Heleni, unapofanikiwa unakuwa na maadui wengi, hasa wa aina ya kitu unachokifanya. Hata kama ungekuwa na duka sasa hivi, duka lako lina wateja wengi sana. Wale wenzako ambao hawana wateja kama wakwako hawakutazami vizuri. Kwa nimeamua kuliweka vizuri ili isionekane kana kwamba kuna vita. Hivi ni vitu vya kawaida. Hata wachungaji, mchungaji Mungu anaweza akamtumia kwa viwango vikubwa, lakini wanaweza wakainuka wachungaji wengine wakafanya vitu ambavyo yani wakawa wanachukia ile nafasi. Sitaki niwatolee mfano watumishi wa Mungu. Hata mkulima, unapokuwa una shamba zuri na wenzako hawana shamba kama la kwako, yani wanatamani hata hilo lingekuwa la kwao.
Kwa kifupi, yani mnajenga nyumba moja lakini mnagombania fito.
Yani iko hivyo.
Unafikiri hii ni kitu kizuri sana hasa katika sisi ambao tunamtangaza Kristo, tunahubiri habari za Yesu Kristo, tunatakiwa tuwaite watu, lakini badala yake inakuwa
kizuri kabisa, sio kitu kizuri kabisa. Niliwahi kuambia watu kwamba Tanzania ina watu milioni 60 na ina makanisa mengi, ina madhabahu nyingi. Siwezi nikawa Edson niwe mimi tu Tanzania nzima, hapana. Tunatakiwa tutengeneze watu bora zaidi ya 100, kwa sababu wakiwapo watu bora zaidi ya 100, huyu wakati amesimama huku, mwingine amesimama huku bora kama wewe, mwingine amesimama kule bora kama wewe, tunaifanya kazi ya Mungu, tunamshambulia shetani, tunahakikisha tunampiga na anapigika.
Yes.
Usitake kuwa wewe. Hii Tanzania ina watu wengi. Hata president amesimama pale, na ndio maana ameweza kutoa majukumu kwa wengine. Kuna waziri mkuu, kuna waziri huyu, kuna makamu waziri. Biblia inasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Sasa inainuka roho katika wachache hawa, wanapigwa wachache.
Katika
Unataka ufanye nini? Ni vile tu watu hawajui nilikuwa ninaishi maisha gani kabla sijawa hivi. Ni kwa neema na rehema. Wewe fikiria nini naendesha hata hiki kigari ambacho mtu mwingine anaweza akakidharau, lakini sisi ni watu ambao tulikuwa unawaza unapofikiria kununua baiskeli, tusifike mbali kwenye pikipiki. Yes. Juzi nilikuwa namwambia mke wangu kuna baiskeli ya ndoto yangu ambayo nilipokuwa kijijini nikasema, Mungu kama utanifanikisha nitanunua baiskeli ya gia, nitaendesha kutoka Tukuyu mpaka Kamba Segera. Usicheke. Kutoka Tukuyu. Sasa ile baiskeli ilikuwa inauzwa 100,000 hivi na nusu.
Na ilikuwa kupata 100,000 ni ndoto.
Unapataje 100,000? Kama tunafanya biashara kwa siku unategemea kutengeneza faida ya 2,000. Hiyo 2,000 ule, na unakaa kwenye nyumba kodi kwa mwezi 2,000. Unafikiri unafanyaje? Mtihani. Lakini sasa hivi baada ya kuona Mungu kuna mahali amenifikisha, nikamnunulia mwanangu, mtoto wangu wa kiume, ile baiskeli ambayo
ile ilikuwa ya ndoto yako.
Nikamwambia sasa mwanangu, hii babako yani kati ya vitu ambavyo nilikuwa namuomba Mungu kwa kufunga, nipate hela niendeshe hii baiskeli, kwa sababu zilikuwa zinaonekana za kishua. Na ile baiskeli bahati nzuri kuna wimbo ambao nimeufanyia refresh unaita Dabo Dabo, si ndio? Unaitwa Dabo Dabo.
Wifi, wifi, wifi.
Baki kuwa nyuma ya kamera. Dabo Dabo, nikasema ngoja niiweke hii, nikaendesha baiskeli, lakini ni baiskeli ambayo ilikuwa ya ndoto yangu. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema hivi kwamba mafanikio yangu mtu akiyaona mwingine, niko na kigari kama hiki, ninaishi kwenye nyumba ya nani hii, akasema mbona bado hajafanikiwa? Nimefanikiwa. Nimefanikiwa sana. Yaani kutoka jinsi nilivyokuwa mwanzoni mpaka sasa hivi nimefanikiwa. Nimefanikiwa kwa 1000% kuliko nilivyokuwa.
Safi. Mwasabwite, umezungumza ni kwa neema na rehema imekupa vitu vingi ikiwemo na wifi yetu hapa. Mke wako kipenzi. Ilikuwaje hii mzee?
Sasa baba, Mungu anapokupa kitu cha kukutambulisha, si unajua kwenye kutongoza kuna CV eh?
Kabisa.
Huwezi tukatongoza tongoza tu. Na unajua mwanamke anagombaniwa na wengi eh?
Yes.
Kwa ni kwa neema, ni nyimbo ambayo ilinipa CV nzuri. Yaani sikujitambulisha sana kwamba Edson, mbona sikujui? Edson unafanya kazi gani? Edson, kwanza yeye mwenyewe my sweetie. Hilo nawaambia Edson, nakwambia huyu huyu Edson ninayemjua anaimba nyimbo za Injili. Kwambia ndio, ndo huyo huyo. Sasa ni kwa neema yanipa mke. Sasa haya mambo mengine tulimalizana. Lakini kikubwa utambulisho. Na ndio maana unapoenda kutafuta kazi, wanakuambia lete CV yako, tujue wewe ni mtu wa namna gani. Kwa unapoenda kwenda kutongoza, wanaume tuna CV zetu. Wanaume tuna CV zetu kwa wanawake. Lazima ujiproud, ingawa wengine wana CV mbovu za uongo. Kwa neema na rehema jamani, mimi ilinifanya maisha nielewe kwamba kumbe naongea na mtu wa namna fulani. Basi nikabeba jimbo. Kilo safi.
Hongera, una mke mzuri sana.
Nashukuru.
Muda wote anatabasamu yeye.
Nashukuru kwa kweli. Ninampenda sana kwa kweli, ameniweza.
Edson, labda tu kwa kumalizia, una wito gani kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu sasa hivi dini imekuwa kama biashara? Kuna watu kitaka kuombewa lazima uwe na hela, au wanabuni buni vitu ambavyo vitawaingizia fedha, na kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba jina la Yesu bwana aliponyi bwana, mimi nimemwombea mtu kwa jina langu amepona. Yani kama vile anajivutia vutia yeye badala ya kufanya kile ambacho tumeagizwa kukifanya.
Nipende kusema hivi kwamba sitaki sana kuwazungumzia watumishi wa Mungu, lakini ninaamini katika mafunuo. Ukisoma Biblia inasema kuna vitu vingi sana ambavyo kwenye Biblia havijaandikwa. Na Yesu akasema atakapokuja msaidizi huyo Atawaongoza na atawafunulia. Mtakuja kufanya vitu vikubwa. Sasa hatuwezi tukajua. Na kitu kingine, Mungu wetu ana nguvu kuliko kitu chochote. Mungu wetu ana nguvu kuliko kitu chochote. Anaweza akafanya kuliko kitu chochote. Sasa kama Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote, lazima watumishi wake wawe na nguvu kuliko kitu chochote. Tuna mifano kwenye Biblia. Acha ni nani hapa nijibu lile swali kusema niliponya kwa jina langu. Tuna mifano kwenye Biblia. Eliya akasema na ijulikane leo kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni aliye hai. Ikaonekana Mungu wa Eliya alikuwa mkubwa zaidi. Ameimba rafiki yangu na mdogo wangu Mwangila kwamba Nabii Eliya akaita moto kashuka. Na kitu cha pili, huduma inahitaji pesa. Hili ninaongea bila kupepesa macho. Huduma inahitaji pesa, na ndio maana Mungu akatengeneza utaratibu kwa Waisraeli kwamba lazima wawe na utaratibu wa kutoa fungu la 10 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa chochote anachokipata yule ambaye ameamua kumtumikia Mungu atoe fungu la 10 kwa ajili ya madhabahu. Hii pesa halagi Mungu kusema Mungu hizi pesa chukua. Kuna watu tu wana wivu kuona watumishi wa Mungu wasifanikiwe. Kwani wewe Eleni hujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Kuna mganga wa kienyeji, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji bure bure tu. Bure bure tu, eti nimekuja mganga wa kienyeji ninataka unisaidie bure bure.
Bila chochote.
Atakwambia lete kuku, atakwambia lete bata, lete mbuzi, lete ng'ombe, inategemeana. Sasa mimi nipende kuambia watu, na hii ni siri kubwa sana. Kuna kitu kinaitwa sadaka. Ukienda kwa makabila wanaita matambiko. Ukienda huko wanaita matambiko. Matambiko wanatoa sadaka kwa miungu yao. Na huku kanisani tunatoa sadaka kwa Mungu wetu. Kwa watumishi wa Mungu, Mungu anapowafunulia juu ya kitu fulani tusiwakebei. Kikubwa tu, kama kuna jambo lolote lile jema, Paulo alisema kama kuna jambo lolote jema ambalo linatokea kutokana na kitu tunachokifanya, mimi nadhani hakuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida. Watu walitoa fedha zao kutokea zamani. Ile hekalu tunayoizungumza haikujengwa tu kusema Mungu tunaomba jenga. Watu walitoa madhahabu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa kuna watu, kwa wale ambao wanafanya janja janja ambazo hazipo kibiblia, Mungu aturehemu sana. Lakini hereni, Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote, na Mungu anaponya. Mimi nimeona Mungu akiponya. Wapo watumishi wa uongo, lakini wapo watumishi wa ukweli. Hatuwezi tukawafanya wote wa uongo. Sasa kama wote tunaona hivi vitu wanafanya watu sio vya kweli, maana yake tunamfanya huyo Mungu aweze akafanya chochote.
Siwe na mengi sana, nikimhitaji muda wote Edson Mwasabwite nampata. Na we kama unakuwa na swali lolote basi ni cheki kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukitupia swali kule DM una kwenye Swahili Gospel TV una ni DM, basi mimi namfuata. Na mwingine yote ambaye unatamani tuweze kupiga naye story kama hivi, usitie shaka, hakikisha basi una tufollow Instagram na una subscribe YouTube channel yetu Swahili Gospel TV, inakuwa ni njema sana. Kwa kumalizia, Edson Mwasabwite, tuambie kitu gani ambacho unataka kumwambia mtazamaji wa Swahili Gospel TV wakati huu hapa?
Kitu ambacho ninapenda nikwambie mtazamaji wa Swahili Gospel unayetufuatilia sasa hivi pamoja na mtazamaji wa Edson Mwasabwite, mimi nipende kusema tu Mungu akubariki sana. Nashukuru kwa muda wako, na umetoa muda wako, najua una majukumu mengi, lakini una kazi za kufanya. Mungu amekutumia kwa muda wako, pengine kuna kitu ulikuwa unahisi kinaendelea kwenye maisha yako. Basi Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel ya Swahili Gospel, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Edson Mwasabwite, pamoja na kutufollow kwenye digital platform YouTube, subscribe pamoja na TikTok, Instagram na Facebook page yangu kwa jina hilo hilo la Edson Mwasabwite. Lakini mwisho kabisa nimshukuru sana dada yangu na rafiki yangu Helen Chionda. Amekuwa na maswali ya uchokozi, lakini yes, tumefahamiana kitambo. Ni watu ambao Mungu anawatumia kuhakikisha vipawa vya watu vinaonekana na vinajulikana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Sawa, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinakuwa vinaendelea mpaka wakati mwingine. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kupenda.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.